Tunapozungumzia manufaa kwa mfano ya Royal Tour, yako manufaa mengi sana ambayo nchi yetu itaendelea kuyapata, lakini niko hapa kuwashirikisha mambo makubwa mawili. La kwanza, hiyo filamu ya Royal Tour sasa hivi hapa nchini, na baadhi yenu mmehitimu kuwa tour guide, mtakwenda huko mtatusaidia. Filamu hii imeleta mafuriko ya watalii, manake sio watalii, imeleta mafuriko ya nini? Mafuriko ya watalii. Nitawapa takwimu ndogo tu. Katika historia ya nchi yetu, watalii wengi sana wa nje, maana utalii mara nyingi tunapima ndani na nje, lakini nje ndiyo inayoleta fedha nyingi za kigeni. Tuache sasa haya mambo yetu ya ndani kwanza. Watalii wa nje wa kimataifa, katika historia ya taifa hili la Tanzania, watalii wengi waliokuja mwaka 2019. 2019 tulipata watalii wengi sana, wakafika takriban kwenye 1,400,000 hivi na ushe. Ndio record high ya nchi hii. Lakini tukiwa kwenye hatua hizo nzuri za kwenda mbele kidogo, tukapigwa na changamoto ya uviko 19. Dunia nzima watalii wakashuka. Sisi wakati ule hatukufunga kabisa nchi yetu, shughuli mbalimbali za kiuchumi zikaendelea, lakini hata hivyo watalii walishuka sana. Ikaenda 400,000, sijui 5, sijui 6, tukapambana pambana, tukarudi rudi, uviko umerudi kwenye 800,000 hivi, 900,000. Kwanza tumetoka kwenye changamoto ya kuwa chini kabisa wakati wa COVID, tumerudi kwenye nafasi yetu tuliyokuwa nayo 1.4 million. Sasa hivi tumekwenda kwenye record high. Kwa hiyo Tanzania leo mnapohitimu, ndio maana sasa mnahitimu kwa rekodi, sijui kama mnanielewa. Maana yangu ni kwamba hakuna wanafunzi wowote katika historia ya kuhitimu hapa chuoni ambao walihitimu siku ambayo Tanzania ina rekodi ya watalii 1,600,000. Makofi sana kwa wahitimu. Lakini si idadi tu ya wahitimu, ndugu wazazi na wageni waalikwa. Tunapokutana leo na vijana wetu mnahitimu, mnaingia sokoni, mnaingia katika wakati ambapo mapato ya sekta ya utalii yameongezeka yakazidi, na tumefika kwenye hatua ambayo tuna mapato katika sekta ambayo hayajawahi kupatikana katika historia, katika wakati wowote wa historia ya nchi hii. Nitawapa tena takwimu. Mwaka huo 2019 ndio kipindi pia tulipokuwa na watalii wengi na mapato yakawa mengi. Tulifikisha dola bilioni 2.7 ambazo kwa wakati huo ni kama trilioni 3. Tukaenda wakati wa COVID, watalii walishuka na mapato yalishuka. Tukashuka mpaka kwenye dola bilioni 1.3 ambazo ni kama trilioni 2.5. Lakini leo mnapohitimu tarehe 8 mwezi wa 9 kutokea hapa Pasiansi, rekodi ya Tanzania ya mapato katika sekta ya utalii tuliyoipata kutoka Benki Kuu inaonyesha tumefika mapato ya dola bilioni 2.995. Maana yake ni karibia trilioni 6 kutoka trilioni 3 wakati wa COVID.